Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Asante kwa birthday wishes ambazo mnazidi kunitumia. Hii leo nilikuwa naanza miaka 26, 26 years old. Kwa hivyo asante sana. Kama vile Mr. Prit Paul Karvi, asante sana, ama Kavril, asante sana kwa keki ambayo umeweza kututumia. Asante, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Karibu tuweze kusonga mbele na mada yetu ya siku ya leo. Baada ya Morara Kebaso, kijana ambaye ni wakili ambaye aliweza kuamua kuacha uwakili akaamua kutetea haki za kibinadamu baada ya kuweza kuexpose serikali ya Bwana Ruto kwamba haifanyi kazi, ni wizi tu wanafanya. William Ruto na utawala wake wameweza kuamua kurespond, kumjibu Morara Kebaso. Serikali ya Bwana Ruto iko desperate sana. William Ruto yeye mwenyewe ameweza kumjibu. He has decided to respond to Morara Kebaso. Unajua Morara Kebaso baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z kuweza kukamilika, aliamua kupita kote nchini kukagua ile miradi ambayo iliweza kuanzishwa na hii serikali, aidha kipindi ambapo William Ruto alipokuwa deputy president, aidha kipindi hichi William Ruto angali president, ile miradi yote ambayo ameweza kufungua lakini haijaweza kuanzishwa, pamoja na ile miradi ambayo iliweza kuanzishwa na William Ruto but pesa zimeweza kupotea. So Morara akaanza kuexpose William Ruto, but now baada ya William Ruto kuweza kuona kwamba ameanza kupoteza umaarufu, aliamua kumjibu Morara Kebaso kwa maneno machache tu. Ninataka uweze kusikiliza huu ujumbe. Kutoka hapo utaniambia kwamba Rais William Ruto alikuwa anaelekeza ujumbe kuelekea kwake Morara Kebaso. Sikiliza alafu nirejee tuweze kuzungumza tena zaidi.
So that conversation as to this road was promised has not been built. That road is ongoing, but slowly that road is going on well. That conversation about issues, development in our country is a very, very positive conversation. It is the conversation that I always wanted Kenya to have. Not a conversation about our ethnicities or our differences in religion or other sectarian interest. I am very proud that we are having, as a country, the right conversation.
Meweza kumsikiliza William Ruto jinsi ambavyo alikuwa anamjibu Morara Kebaso. Hii ilikuwa ni siku ya Jumapili, kipindi ambapo alikuwa kanisa upande wa Bungoma County, kabla hajaweza kuondoka hapa nchini kuelekea upande wa China kukopa mikopo. So William Ruto akiwa kanisani aliweza kuona kwamba Morara Kebaso haendi kukoma kazi yake ambayo anafanya ya kuweza kuexpose hii serikali mahala ambapo haijaweza kufanya kazi. Kwa hivyo akaamua kumwambia Morara Kebaso kwamba unafanya kazi nzuri na hiyo ndio kazi ambayo tunataka. You know, sometimes I do wonder with William Ruto. Kipindi ambapo Morara alipoweza kuanza hii kazi ya kuexpose William Ruto mahala ambapo hajaweza kufanya kazi, Ruto himself decided to call Morara Kebaso one on one, akampea kazi. Kipindi hicho aliweza kugundua kwamba Morara alikuwa anafanya kazi mbaya ya kumuembarrass. Morara akakataa hiyo kazi. Baada ya kukataa hiyo kazi, Morara akasonga mbele akaendelea na kazi yake ya kuexpose William Ruto.
Bwana Ruto ameweza kuona aibu, so akaamua ni heri aweze kumwambia Morara Kebaso kwamba unafanya kazi nzuri na tunaomba uendelee kufanya hiyo kazi nzuri ya kuweza kupoint penye serikali haijaweza kufanya kazi. Unajua William Ruto alikuwa anafikiri kwamba Raila Odinga akiondoka hapa nchini, akinyamaza kutoka kwa ulingo wa siasa, hatutakuwa na mwanasiasa ambaye atakuwa anamulika William Ruto. Hatutakuwa na opposition ambayo iko strong. Nielewa wapenzi watazamaji. Sasa hivi Morara Kebaso ameweza kuchipuka, anazidi kuwaelimisha wananchi jinsi ambavyo pesa zinatumika vibaya kwa huu utawala wa Bwana Ruto. Anaendelea kuwaambia vizuri kabisa. So William Ruto baada ya kuweza kuona kwamba Kebaso hataki kumsikiliza, aweze kumpea kazi ndiposa aache kumuexpose, ameweza kuamua kumwambia kwamba unafanya kazi nzuri na tunaomba uendelee na hiyo kazi nzuri ambayo umeanzisha hapa nchini. Ha? You know, kuna kitu ambacho Morara Kebaso na yeye aliweza kupost akiwa na jibu serikali. So unaona serikali iliweza kurespond kuelekea kwake Morara, wakimwambia kwamba unafanya kazi nzuri, wewe endelea kupoint mahala ambapo serikali haijaweza kufanya kazi. Na Morara na yeye akakuja akapost hivi: I don't think our country is failing because we lack educated leaders. William Ruto has a PhD. Henry Rotich went to Harvard University. What we are lacking is integrity. We have leaders with each fingers. We have governors and cabinet secretaries who are professors, but very corrupt and incompetent. 90% of parliament is made up of lawyers, but the kind of bills that come from there are shocking. Education is important, but integrity takes the day. This is now the real opposition leader, Morara Kebaso, akisema kwamba katika taifa letu la Kenya tuko na viongozi ambao wameweza kusoma, na masomo sio tatizo. Kitu ambacho Kenya imeweza kukosa ni kitu kimoja tu, integrity, uadilifu. Unapata kwamba kiongozi ameweza kusoma mpaka ako na PhD, lakini uongozi ambao anatoa kuelekea kwa wananchi ni uongozi ambao ni duni kabisa. People thought that William Ruto has a PhD, he will do wonders to Kenya. Mumeweza kuona akifanya maajabu kweli? At least Uhuru Kenyatta hakukuwa na PhD, but uongozi wake ulikuwa mzuri. William Ruto anaitwa mpaka doctor, lakini uongozi wake tu ni wizi tupu. Angalia bungeni, tuko na wabunge wengi ambao ni mawakili. Anzia Sylvanus Osoro ni wakili, anzia Millie Odhiambo ni wakili, most of them ni wakili, lakini kazi yao ambayo wanapeana kuelekea kwa wananchi ni mbovu. Kazi yao ni kuingia tu bungeni na kupokea kitu ambacho kinaitwa allowances, but maendeleo kwa wananchi hakuna. So integrity, uadilifu ndio umeweza kukosa katika taifa letu la Kenya. Huyu ni Morara na yeye alikuwa anajibu William Ruto baada ya Ruto kuweza kumwambia kwamba that is the conversation we want to have. So let me just ask you, mpaka lini tutaendelea kupata haya mazungumzo eti kwamba lazima serikali, mtu ambaye Anajua kumulika serikali, aenda amulike ndiposa waanze kufanya kazi. Kwani serikali peke yake haiwezi kaamua kufanya kazi bila ya kumulikwa? Wakati mwingine tukimulika serikali tunauawa, vijana wa Gen Z. Ama William Ruto alikuwa anazungumza kwamba Morara Kebaso unafanya kazi nzuri ya kumulika serikali, mahala ambapo serikali iliweza kutenga pesa haijaweza kufanya, mahala ambapo tuliweza kupeana ahadi hatujaweza kufanya, lakini ndani yake utaweza kupata kwamba alikuwa anasikia vibaya. Ama vipi? William Ruto alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza kweli, ama alikuwa anasikia vibaya ndani yake? Sasa kipindi ambapo rais wetu anasema eti kwamba wale ambao wanapoint serikali mahala ambapo haijaweza kufanya kazi wanafanya vizuri. So mpaka lini tutakuwa na serikali kuweza kumulikwa ndiposa waweze kufanyia wananchi kazi? What is your take, ladies and gentlemen? Unaona kweli serikali itatufanyia kazi ama wanasubiria waweze kuongelelewa ndiposa waweze kufanya kazi? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tupatane kwa kanda ijayo. Happy birthday to me. God bless you.